Another day, another interview cousin. Tuko na dada ambaye kidogo ametrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwenye page Harmonize. Lakini kikubwa ni kwamba huyu dada amemzawadia zawadi kubwa sana Harmonize, amemweka kwenye kifua chake. Ni bonge la tattoo kama unavyoiona. Sasa leo nataka nipige naye story mbili tatu ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kisababisha kwanza yeye aweze kuchora hii tattoo ya Harmonize kama inavyoonekana, Harmonize Konde Gang. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh fresh. Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, anatakiwa kufahamu kwa jina gani?
Lay Harmonize.
Lay wa Harmonize. Wewe ni miongoni mwa piskali ama sio piskali?
Ah, tasielewi.
Hauelewi eh? Okay, mimi nataka nikuulize swali la kizushi kabla tujaenda huko kwa Harmonize. Nataka nifahamu kwa uzuri ambao uko nao, ushaimzawadia hata mama yako zawadi, yani ukampa zawadi yote kwamba kwa uzuri huu mama ambao umenizaa nao na kupatia hii zawadi. Ushamzawadia mama yako zawadi?
Ah, mama mimi kumlipa siwezi. Yeah, siwezi kumlipa mama.
Kwa nini kwa Harmonize sasa umempa zawadi kubwa kama hii hapo, umemweka kabisa kwenye kifua, ni bango kubwa kabisa inasomeka Harmonize. Kwa nini Harmonize kifuani?
Nampenda. Yaani nampenda, nampenda sana.
Zawadi ya mpenzi wako umeibakiza tunachora wapi sasa, au haunaga boyfriend wewe?
Siwezi kumchora mwana boyfriend katika mwili wangu.
Kwa nini na imekuwa Harmonize?
Harmonize ni mtu ambaye nampenda kwanza, ni mwanamuziki ambaye ananiburudisha. Yeah, kila siku nikilala nyimbo zake, nikiamka nyimbo zake. Wewe mwanaume leo naye kesho sipo naye. Siwezi kumchora tattoo.
Hii zawadi ya tattoo itakuwa ni hapa hapo tu ama tutaongeza tattoo nyingine ya Harmonize sehemu nyingine? Ama kuna sehemu nyingine tattoo zimejificha sisi hatuoni?
Na sina nyingine zaidi ya hizi. Na itapozidi nitamchora tena hata sura yake. Maana nampenda.
Okay, na tunafahamu kwamba kuna uchoraji wa tattoo kumekuwa na maumivu sana. Ilikuchukua muda gani kukamilisha hii tattoo? Ilikuwa ni siku moja ama ulikuwa unaenda taratibu unachora afu unarudi tena siku nyingine unachora? Ilikuchukua siku gani kukamilisha hii tattoo?
Nimechora siku moja tu. Siku moja. Ni kweli na maumivu yani, ila nimevumilia kwa sababu nampenda.
Na gharama ya tattoo ni kama imegharimu bei gani hivi?
Umbea. 50,000. Mimi mnaonyewa mbea.
Okay, ambao wanataka wajue mambo mengi kuna mitandao ya kijamii kwamba sasa hii zawadi kubwa bwana imegharamikia kiasi gani? Kumbe ni bei rahisi tu 50,000 eh?
Sio bei rahisi kwa Tanzania, kwa watu kama mimi. Sio bei rahisi. Kwa wao wenye pesa zao wataona rahisi.
Okay, wewe ni shabiki wa Harmonize na umesema umemchora Harmonize hapo kifuani kwa sababu tu ya mapenzi na love tu, kwamba unapenda muziki wake. Boyfriend wako, mtu wako karibu, amaindi kitu kama hiki hapa.
No, sina boyfriend. Nishaachana naye kabla ya tattoo.
Eti eh? Umempa nafasi hapo Harmonize kifuani au umemwekea tena nafasi moyoni mwako kwamba Harmonize kuchombeza unaweza kukubali?
Harmonize yupo moyoni mpaka nje. Sikufichi. Mpaka kwenye unyayo.
Okay, lengo kubwa Harmonize ameshapost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anahitaji kukutana naye na nakumbuka mama ameandika hivi kwamba kuna tour zake Mwanza hadi Shinyanga anahisi kama utakuwepo. Kwa mara ya kwanza kukutana na Harmonize, ni kitu gani ambacho utamwambia?
Nitamwambia vingi. Nitamwambia vingi. Yani kwanza nitafurahi sana. Alafu ndo nitamwambia vingi sana.
Na kwa nini iwe Harmonize tu ikiwa kwamba kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, wewe umemchagua Harmonize? Ukiacha hizi sababu za kwamba unapenda muziki wa Harmonize, kuna nini chengine behind the scene ambacho sisi hatukifahamu baina yako wewe na Harmonize?
Life yake tu, maisha yake anavyoishi.
Ama ukijitazama kwenye kioo hivi unaona kabisa kwamba wewe unafaa kabisa kuwa baby girl wa Harmonize au?
No. Kwanza hicho kitu hakiwezi kuwezekana. Yaani hakiwezekani. Jue wapo wenyewe. Mimi nampenda tu kama shabiki.
Hapana, inabidi ufunguke ya moyoni. Sio siku unaenda kukutana na Harmonize akikuaga tu unazimia, mtoto wa watu umetulia kuna kifua unazimia, afu hapo unavunga vunga. Ni kwa sababu tu ya love ya ushabiki ama wewe unamfeel Harmonize, uwe girl wa Harmonize?
Hamna, mimi shabiki tu. Shabiki.
Na kikubwa ambacho ukutana na Harmonize utamwambia nini?
Kama ambaye anakupenda
Unampenda kama nani sasa?
kama shabiki yake.
Ndo mpaka zawadi hadi kifuani Harmonize Konde Gang. Mimi naona ni mapenzi kabisa ya dhati yani.
Hii ni zawadi yake. Yaani nampenda, yani ajue kwamba nampenda yani.
Yaani sio zawadi nyingine, imekuwa zawadi ya tattoo. Unajua hii tattoo bwana, naambiwa kwamba uwaga hazifutiki, na hata kama ukijaribu kufuta ni maumivu makali sana, hata kuna kuchora ni maumivu makali sana. Kwa jinsi ninavyokuona kwamba umevumilia maumivu ya kuchora hii tattoo na ipo kifuani kwako, ukiniambia kwamba ni mapenzi ya ushabiki tu, mimi siamini. Na mtu mwingine anayekutazama hapa anaweza siamini. Funguka ukweli, unampenda Harmonize kama shabiki ama unatamani siku moja uwe baby wa Harmonize?
Amna, mimi nampenda tu kama shabiki. Hayo mengine hayo siwezi kuyaongelea hapa.
Okay. Ni nyimbo gani ambayo inakuvutia sana kutoka kwa Harmonize? Hata mwenyewe ukikaa unasema hii inaweza kuwa dedicated kwa mtu fulani. Nyimbo moja ya Harmonize ambayo unaikubali sana.
Kwanza nyimbo zake zote nazipenda. Ila Wapo ndo nyimbo ambayo imenivutia sana katika maisha. Yaani sijui amekaaje mpaka kuitunga ile nyimbo. Ile nyimbo ni nzuri jamani. Kwanza inaniburudisha. Nyimbo nzuri.
Okay, vipi unaweza ukaimba hata mistari miwili kutoka kuna ngoma yote ya Harmonize ama unaona aibu eh?
Siwezi kuimba. Yaani sijaja kuimba. Naiweza ila sijaja kuimba.
Sasa hapo ndo natakiwa uimbe kidogo ili Harmonize kweli kusikiliza aseme kwamba huyu ni shabiki yangu na ananifuatilia kweli yani.
Na hapa nipo anajua tu kama shabiki yake. Maana hichi kitu ninachokifanya sio cha kitoto.
Okay, sasa una crew ya marafiki, company ambao uko nao mtaani, baada ya kuchora hii tattoo, wao wanaongea vipi kuhusu hii tattoo ya Harmonize?
Kila mtu anaongea lake kusema ukweli. Yeah. Wenye kuchonga vibaya wanachonga vibaya, wenye kusupport wanasupport, ila wengi sana wanaongea vibaya. Wanakatisha pia tamaa kwa utokutana na Harmonize, utafika mbali, umejichafua tu mwili wako, sijui nini, hautaolewa tena. Yaani mambo mengi. Hautaolewa wewe, hutopata mwanaume, msichana mdogo unajaribu. Ujue basi tu.
Wewe sasa unachukuliaje kwamba mtu anakuambia hutaolewa baada ya kuchora hii tattoo? Unachukulia vipi?
Kuna muda ujue unakaa unafikiria unasema du, ni kweli nimeharibu. Sema jinsi ya mapenzi nilikuwa nayo kwa kweli hata sijuti.
Okay, kwa zawadi hii ambayo umempa Harmonize kumweka hapa kifuani kwako, yeye ukikutana naye akikwambia kwamba akupe zawadi gani kulinganisha na thamani hii ya zawadi ambayo wewe umempa, unaweza kuchagua kitu gani kutoka kwa Harmonize endapo akisema kwamba anahitaji nikupe zawadi?
Amna, mimi sichagui chochote kwake. Atachonipa namshukuru Mungu, pia namshukuru na yeye. Mimi kwanza nampenda. Kwa hiyo atachonipa chochote mimi nalizika.
Unapozungumza hapo unampenda mwenyewe unanichanganya. Yaani ukisema tu nampenda Harmonize mimi unanichanganya. Nikiangalia wewe ni binti mrembo yani. Tunasema peace kali, au sio? Hata mashabiki ambao watakuwa wanakutazama hivi sasa watakuwa wanachanganyikiwa na hiyo kauli yako kwamba unampenda. Tunauliza pale pale, ni ushabiki tu au kuna love hapa katikati?
Bwana, ushabiki tu jamani. Watu wengi wananihisi vibaya.
Okay, sasa baada ya kupostiwa na Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, of course ni ukurasa mkubwa na unafuatiliwa na watu wengi. Mtaani wanakuzungumzia vipi mtaani sasa baada ya wewe kupostiwa, watu wanakuzungumzia vipi mtaani?
Yaani ingewezekana ningeama. Naongelewa vibaya. Ujue binadamu sisi tuna nini? Sawa. Ila mimi naongelewa sana vibaya. Tena vibaya. Oh, malaya tu huyu anatafuta sijui Harmonize sijui na nini. Yaani wapo wanaongea maneno mabaya. Sema mimi napiga moyo konde.
Okay, umeniambia unaitwa Leila eh? Okay, tumeanza kumfahamu Leila baada ya kuonekana kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize akiwa amechora tattoo ya Harmonize. Kabla ya hapo Leila anajishughulisha na vitu gani? Ana dream ya kufanya kitu gani?
Mimi nipo nyumbani, sifanyi biashara yoyote.
Una dream ya kufanya kitu gani pengine?
Bado sijafikiria nifanye nini bado. Bado sijipanga.
Labda Harmonize pia akikupa zawadi ya kuonekana kwenye moja ya video zake kama video visk, unaweza kukubali?
Yeah, kwani nikatae? Nakubali. Tena nitafurahi. Nipo na mtu ambaye nampenda, ninafanya naye video.
Okay, labda kuna jitihada zozote sasa baada ya Harmonize kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, pengine umepokea simu kutoka kwa Harmonize ama kwa manager wake?
Bado sijaongea na Harmonize.
Eh bana, bado tuko na Leila. I hope umeenjoy interview tuliyofanya naye. Sasa nataka nimuulize swali moja tu la kizushi na niweze kuachana naye. Harmonize endapo akakuapproach akasema kwamba anahitaji kuwa na wewe, utakubali au utakataa? Nijibu direct. Harmonize akitaka awe na hata uwe mpenzi wake tu. Nataka ujibu direct. Harmonize akitaka uwe mpenzi wake, unakubali au unakataa?
Hivyo vitu siwezi kuviongelea hapa.
Bana, kama unavyoona Leila amekwepa hili swali, basi na mimi naachana naye. Sisi hatuna la ziada, tuna sign out mpaka wakati mwingine. Chao.